Tumeona tuanze kuikaribisha Idi rasmi leo. Na Idi bwana, na sikukuu zingine, iwe Pasaka iwe Krismasi, mwanga ina nafasi yake.
Kabisa kabisa kabisa.
Na sisi tunataka tuseme Chiboli giza basi.
Kabisa.
Na leo nataka nikusanye vibatari kwa sababu tumefikisha umeme, na mkinipa vibatari TANESCO watalazimika wasiwe wanakata umeme.
Kabisa.
Umeme wewe uhakika. Chiboli oye! Kwa hiyo na pia kingine ambacho kilinivutia, tunahitimisha mradi wa BTIP, mradi wa msongo wa kusafirisha umeme wa kilovoti 400 kutoka Iringa mpaka Shinyanga. Msongo huu kwa maelekezo na mipango ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alielekeza njia hii wananchi wasishangilie machuma tu, washushiwe umeme ili waone umuhimu wa kulinda rasilimali ile na miundombinu ya ile umeme. Katika msongo huu, njia ya kuusafirisha umeme huu mkubwa ili umeme upatikane wa uhakika na wakati wote, takribani vijiji 121 vimeguswa katika njia hiyo, ikiwemo vijiji 11 vya jimbo la Mtera na wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo vijiji 11 vyote tunatiki jimbo la Mtera, lakini leo ndo mkandarasi anahitimisha kazi hapa. Wapo watu hawaamini kwamba serikali ya awamu ya tano tangu imeingia madarakani ilikuta vijiji 2018 Disemba 2015, kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016 mpaka tunavyozungumza ni takribani vijiji vipya 5190 hivi. Na sasa tunazungumza nchi yetu ina umeme vijiji takribani 7,100 na kitu, 200 na kitu, 290. Ni hatua kubwa kati ya vijiji 12,268 tuna zaidi ya asilimia 57. Magufuli oye! Chiboli oye! Oki oye! Haya kakaeni. Lakini kazi hiyo kubwa ilifanyika kwa mradi wa REA awamu ya tatu unaoendelea mzunguko wa kwanza, mradi wa BTIP ndio hivyo, kuna vijiji 120, mradi wa Makambako Songea vijiji 121, tulikuwa na ujazilizi takribani vijiji 305, lakini pia tuna wawekezaji binafsi wadau ambao na wao wanafanya miradi kwa maeneo ambayo hayafikiwi na miundombinu ya umeme, aidha ni visiwa au ni maeneo yako mbali sana, takribani wameshaunganisha vijiji 79. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwenye sekta ya nishati na matarajio yetu, Mheshimiwa mbunge hapa na yeye anaungana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ameshahitimisha asilimia 75 ya vijiji vyake, lakini sisi tuna mpango kati ya vijiji vyake vimebaki 14, ni kuhakikishie Mheshimiwa Lusinde Kibajaji, kuanzia sasa na mwishoni na mpaka Juni 2020 vijiji vyako vitakuwa vimekwisha. Tunataka jimbo la Mtera liingie kwenye orodha ya maeneo 12 ambapo sasa maeneo hayo ima halmashauri ima ni jimbo, hakuna kijiji ambacho hakina umeme. Kazi iliyobaki ni kusambaza kwenye vitongoji, na hapa nimepokea ombi la mheshimiwa mbunge, mwenyekiti, diwani ya kuhakikisha vitongoji iwe kijiji cha Chiboli vinapata umeme vyote.
Mimi nachotaka kusema jamani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano. Hivi vitu watu wanafikiri labda wanazungumza tu, lakini mmeona walipokuwa wanazungumza kwenye bajeti yao walikuwa wanasema kitu ambacho wanamaanisha. Leo tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya serikali amefika hapa na amefungua huu mradi na tumegusa tu maji yametoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kitendo hichi kitatupunguzia hata magonjwa ya typhoid. Watu wetu walikuwa wanakunywa maji ambayo hayana uhakika, lakini sasa watakunywa maji safi na salama. Chiboli, kilomita 30 kutoka barabara ya kwenda Iringa, sio kutoka Dodoma mjini, Kutoka Dodoma mjini karibu kilomita 70 mpaka 80 na kitu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Tunashukuru sana.